Gilly Bonny Online TV.
Klabu ya Simba likiwa linatoka hotelini kuelekea katika uwanja wa St Mary, uwanja ambao unamilikiwa na timu ya Vipers nchini Uganda. Kama unavyoona, hilo ni gari likiwa limebeba wachezaji wa Simba kuelekea kwenye uwanja ambao utakuwa na mchezo kati ya Vipers dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 1 kamili za usiku. Tumeona majira ya saa 8 mchana uongozi wa Simba ulifanya kikao na wachezaji wake, nini cha kuambia waende kufanya. Tuliona Simba waliita wenyekiti wao wote akiwemo Aden Rage, lakini pia tulimuona Sudi Mkwambi, lakini pia tumemwona Salim Try Again, lakini pia alikuwepo Murtaza Mangungu. Wote ni kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye kikosi cha Simba ili kuhakikisha kwamba kikosi kifanye vizuri katika huo mchezo. Tunafahamu ni mechi ya kufa na kuzikana, ni mechi ambayo kila mmoja anaitamani kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika mchezo huo ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kufanya vizuri kwenye kundi lao. Tunafahamu mambo yamekuwa magumu kwa upande wa Simba kwenye kundi lake C likiwa linaongozwa na Raja Casablanca, lakini akifuatiwa na Horoya, lakini akifuatiwa na Vipers akiwa na Buruza Mkia. Leo majira ya saa 1 Simba ndio itajua hatima yake kwenye kundi lake, kuvuka hatua ya robo finali ama kubaki hapo hapo alipokuwepo, kwa sababu itamlazimu ashinde michezo yake minne ambayo anayo. Katika michezo minne leo anarusha karata yake ya kwanza dhidi ya Vipers, atakuwa amebakisha michezo mitatu. Atacheza dhidi ya Vipers nyumbani, alafu atacheza dhidi ya Horoya, alafu then atacheza dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo umeona ratiba yake ilivyokuwa. Kwa hiyo inamlazimu leo kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika mchezo huu. Hali ya kikosi iko salama kwa wachezaji wote, kila mchezaji ana morali na ana hali ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Moja ya ahadi ambayo wachezaji wa Simba wameweza kuahidi mbele ya uongozi wao ni kwamba watahakikisha leo wanapata matokeo, iwe isiyo, watapambana mpaka kufa kuhakikisha kwamba klabu yao inapata matokeo. Wamesema wanafahamu umuhimu wa mchezo, lakini pia wanafahamu ugumu wa mchezo, lakini wao kama wachezaji wenye uzoefu mkubwa kuliko wachezaji wa Vipers watahakikisha kwamba wanafanya vizuri. Chini ya kocha Robertinho pamoja na Juma Ramadhani Mgunda, nao wamehakikisha kwamba timu itafanya vizuri kwa kile ambacho mbinu zao wanaamini kama wachezaji wataenda kuzifanyia kazi, hakika itakuwa poa zaidi na huenda ikawa ni mechi ya kihistoria kwenye upande wa klabu ya Simba. Tumeona uongozi wa Simba wanasema haiwezekani timu yao ishindwe kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya Afrika Champions League kwa sababu ya vitu vya nje ya uwanja, lakini wameambia wachezaji wote wanatakiwa kuwekeza akili ndani ya uwanja ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Wanafahamu pressure iliyokuwepo nje, mashabiki wanapiga pressure, waandishi wa habari na watu mbalimbali, lakini wachezaji wa Simba wanatakiwa wao ndio wenye jukumu na wenye dhamana ya kuituliza hii pressure. Endapo watafanikiwa kushinda mchezo wa leo, itafanya kupunguza pressure, lakini ikitokea kama wamepoteza mchezo wa leo, pressure itaongezeka na huenda ikawa kubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa sasa. Kwa hiyo uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu, lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Try Again, wamewaomba wachezaji kuhakikisha kwamba wajitoe kwa dakika zote 90 mwanzo mpaka mwisho ili kuhakikisha Simba Sports Club inapata matokeo katika mchezo huu ili kupunguza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu yao. Kama unavyoona, hilo ndo basi linaondoka kwenye hoteli kuelekea katika uwanja wa St Mary ambao unamilikiwa na klabu ya Vipers nchini Uganda. Tunafahamu ni moja ya timu kubwa nchini Uganda, lakini sio timu kubwa kwenye mashindano ya Afrika kwa sababu ndiko mara ya kwanza wameingia kwenye hatua ya makundi, wakati Simba wao tayari wameshacheza robo finali 3 na kuingia mara 4 kwenye hatua hii ya makundi. Wacha tusubiri nini kitaenda kutokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.